Unyenyekevu kama njia ya kuinuka. Wakati nafundisha somo la usijiharibu wewe mwenyewe, nilivyokuwa nimeenda kwenye lile eneo la kiburi, ilionekana kwamba ni kitu kipya, na nilivyokuwa natazama usoni niliona ni kitu ambacho mnahitaji muendelee kukipata zaidi. Na niliona wazi kabisa kwamba kama nitapata nafasi tena, basi nizungumzie ili eneo lenyewe kama lenyewe, ili uwe mpana wa uelewa wa kitu kinachozungumzwa katika Biblia. Naposikia kiburi, nilizungumza maharibifu matatu yanayoweza ukayasababisha wewe mwenyewe. Nilizungumza juu ya usijiharibu. Huu ndio uharibifu wako ama maangamizo yako, e Israeli, ya kwamba umemwacha yeye ambaye ni Mungu wako, lakini umemwacha yeye ambaye ni msaada wako. Ni Mungu anawaambia watoto wa agano kwamba shida walionayo wamechangia, tatizo walilonalo wamechangia, uharibifu walionao wamechangia. Bwana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maisha ya wokovu ni maisha ya kujua namna gani napaswa kuishi, ni kitu gani napaswa kufanya na kitu gani sipaswi kufanya. Kila tendo unalolifanya lina mbegu, aidha kwa wema au kwa uharibifu. Sasa nilizungumza mambo matatu, nikazungumza ambayo watu wengi wanaingia wenyewe. Moja ni kiburi, mbili ni uovu, tatu ni maisha ya uchungu. Uchungu. Hayo ni maeneo matatu ambayo yanaweza yakakuletea shida kubwa kwenye maisha yako ya Ukristo. Haijalishi una muda gani, haijalishi una kipawa gani, haijalishi una karama gani, haijalishi unajulikana au hujulikani. Hayo maeneo matatu, maisha ya kiburi, maisha ya uovu na maisha ya uchungu, ni maisha ambayo yanaharibu kabisa maisha ya watu. Wanajikuta wanafikiria wako salama, kumbe wameshaingiliwa na kitu kingine. Kwa hiyo ni mbinu tatu anazotumia sana shetani kwa lengo la kuangamiza na kwa lengo la kuletea uharibifu wenyewe. Na unapoona unaomba miaka vitu haviendi, chunguza vitu vitatu hivyo pia. Jifanyie tathmini wewe, jiangalie wewe. Je, ninaenda sawasawa na Mungu anavyotaka au mimi mwenyewe nashiriki kujiharibu? Angalia, ni maisha ya kiburi unayo, uwe na uhakika hausogei mahali. Ni maisha ya uovu, ni kuchanganya, leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa Mungu, kauzinzi kadogo, kalevi, ulevi, uasherati, uongo, wizi, alafu unamtegemea Mungu akusaidie. Mungu hayuko huko. Lakini ya tatu, maisha ya uchungu ndani, hasira, uchungu ndani, ni maisha ambayo yanazima vitu vingi vya kimungu, yanamfanya Mungu asijifunue kwenye maisha ya mtu huyu. Sasa nimezungumza leo nikasema unyenyekevu kama njia ya kuinuka. Na kuna vitu nilikuwa nashangaa wakati jana na tafakari, lakini pia itakusaidia wewe, itakusaidia kwa sehemu kubwa. Unyenyekevu ni Kinyume cha kiburi. Mtu mnyenyekevu hana kiburi. Na kisha jua namna hiyo ni kinyume chake. Maanake ukiwa na moja hauna nyingine, ukiwa na nyingine hauna hii moja. Sasa nitapita kwenye mistari kama mitatu, alafu nitafafanua. Nitaanza na mstari wa kwanza wa Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Mstari wa 6 Biblia inasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Huyu ni Mungu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa huu mstari mmoja, kwa kipengele hicho, kabla ya cha pili cha ufafanuzi wake, maana yake Mungu anapotujalia kitu huwa anaweza akakiongeza tena kile kitu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, imezidi, imezidi. Anajalia neema iliyozidi, ni neema lakini imezidi, kwamba chochote kile ambacho Mungu amekupa kwa neema yake anaweza akakizidisha, anaweza akakiongeza, anaweza akakimultiply. Aidha amekupa nguvu, inaweza ikaongezeka nguvu zaidi. Aidha amekupa kipawa, kinaweza kikaongezeka zaidi. Aidha amekupa kibali, kinaweza kikaongezeka zaidi. Aidha amekupa kukubalika, kinaweza kikaongezeka zaidi. Maana yake chochote ambacho Mungu anakupa anaweza akakizidisha, anaweza akakiongeza, kinaongezeka. Kwa maana inakuonyesha ya kwamba Mungu anapokupa kitu anakupa kama mbegu. Chochote ulicho nacho, aidha ni kibali cha kuimba, aidha ni kibali cha kuhubiri, aidha ni nguvu, aidha ni upako, aidha ni utumishi, amekupa kama mbegu. Haitakiwi kikae pale, kinaweza kikazidi. Amekupa hekima, anaweza kaiongeza. Amekupa maarifa, anaweza kaiongeza. Amekupa imani, anaweza kaiongeza. Amekupa kibali, anaweza kakiongeza. Ndicho anachosema kwenye huu mstari ya kwamba yeye anatupa neema inayozidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiridhike na kipimo ulicho nacho na kiwango ulicho nacho. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo chochote alichokupa, amekupa kuchunga watu 100, anaweza kaongeza wakafika 200, si ndio? Amekupa kipawa cha kusikiliza na watu 7, anaweza kaongeza tena wakafika 20. Maana yake chochote kile ambacho Mungu amekupa anaweza akakiongeza. Hiyo ni mbegu, kipawa ni mbegu. Maisha ambayo nayo Mungu anaweza akaongeza tena, ndio anachosema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo anaweza akakuongeza kutoka ulipo, anaweza akakuzidisha kutoka ulipo kwa neema yake.
Paulo alipanda, Apolo akatia maji, mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usikae kwa kuridhika na hali uliyo nayo. Inaweza ikaongezeka. Anaweza kaongeza maisha yako kutoka kipato cha 300 akakupa 500, kutoka kipato cha 500 akakupa 1000, kutoka kipato cha 1000 akakupa 10,000, kutoka maisha ya chini akayaongeza kidogo, yakawa ya juu kwa kiwango, akayaongeza mpaka ikafikia hatua ukawa na maisha ya ngazi fulani. Ni neema ya Mungu ndiyo inayotuwezesha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Chapie Bwana Yesu makofi. Ukishajua neema, maana yake wewe tayari haitokani na nguvu zako. Maana ikufanya kwa nguvu, ukasema ni nguvu zako ndio zimekusaidia, ukasema ni kuomba sana. Kuomba sana ni kuzuri, kufunga sana ni kuzuri, kujitoa sana ni kuzuri, lakini kuna sehemu ya neema ya Mungu ambayo usije ukaipoteza, ili usije ukasema ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu hachukuliani utukufu na nani? Na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chochote Mungu alichokupa amekupa kama mbegu. Uwezo wa kuona, unaona mpaka pale, ni kama mbegu. Anaweza akakuongeza zaidi, ukaona zaidi. Uwezo wa kusikia, ulikuwa unasikia kwa mwenge mwenge, anaweza akaongeza zaidi, ukasikia kwa kiwango fulani. Kila mtu anapewa hatua kwa hatua. Mmenipata? Mmenipata? Chochote ambacho Mungu amekupa, hata kama ni maisha, yana kiwango, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kwenye kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ndio binadamu hapa anapata shida. Maana wengi wanataka za haraka haraka. Anataka leo hii awe na kanisa, leo hii awe na watu 10,000, leo hii awe na kanisa, awe na gari, awe na nyumba. Akiona kwenye TV tayari ameshaona, akiona wanapovaa na yeye sasa anachamka hivi hivi hivi. Haviendi namna hivyo. Hivyo vitu haviendi, utasubiri sana. Hatua za Mungu hazilazimishwi. Tunatoka utukufu. Mbona ukukua mara moja? Umezaliwa hapo hapo ukamaliza darasa 7 siku hiyo, ukamaliza chuo kikuu siku hiyo, ukapata na kazi huko ofisini. Kwa nini Mungu anaweka hivi vitu taratibu? Anakuchukua hatua kwa hatua kwa sababu ana sababu. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mungu akupe neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuzidishwa kwa jina la Yesu Kristo. Akuongeze katika hekima, akuongeze katika ufahamu, akuongeze katika maarifa, akuongeze katika nguvu, akuongeze katika pendo, akuongeze katika utukufu, akuongeze katika kibali. Mungu akupe neema izidio kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ulipokaa, Mungu akuchukua hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Akupe kwenda zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Akupe kusogea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa angalia anaposema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huo mstari wa pili ndio shida hapo. Kama neema inakuongeza, kama neema inakuzidisha, kama neema inakuchukua Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma tafsiri moja ikanistaajabisha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hebu njoo na huyu. Sogea njoo. Hawa ni watu wawili wameanza safari pamoja ya maisha, ya utumishi, ya miradi na mitaji mbalimbali walionayo, na kila mmoja anataka kuinuka kwenye chochote kile anachofanya. Ndio shauku na kiu ya mtu, akifanya kazi ainuke, akifanya biashara ainuke, akifanya utumishi ainuke. Lakini katika kuinuka ziko sheria mbili zinazocheza kwa hawa. Huyu Mungu anayeinua hawa watu, haijalishi anaombaje, haijalishi anafungaje, bado sentensi yake iko pale pale. Kuna vitu amewapa, ameweka ndani yao, hata kama ni kwa uchache, hata kama ni vidogo, hata kama sio vya kiwango anachotaka, lakini Mungu amewekeza kama mbegu, amewekeza kama mbegu. Inawezekana ni mtaji mdogo kama mbegu, inawezekana ni upendo mdogo kama mbegu. Sasa katika kuinuka kwa hao watu kuna amliwa si na uwezo wao wa kipato, bali ni nafasi ya neema katika maisha yao ya unyenyekevu mbele za Mungu. Wakati huyu analia, Mungu ninaomba unipe neema, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kiburi ndani ya njia zangu, ndani ya maisha yangu, ondoa kiburi ndani ya maneno yangu na matendo yangu. Huyu yeye anategemea nguvu zake na uweza wake kuyafanya hivyo. Kwa hiyo Mungu anachofanya wakati huyu anaendelea kunyenyekea, anazidi kumuinua, alafu huyu anazidi kumfanya nini? Kumkandamiza. Tuko sawa? Si shetani anayefanya hivyo, ni Mungu ndiye anafanya hivyo. Hii ndio unaweza ukaona mtu maisha wameanza pamoja, unashangaa huyu ananyanyuka, huyu yuko chini. Usije ukasema tu ni shetani, angalia maisha yao ya unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ndio unaoibua kuinuka, lakini kiburi kinafanya nini? Kinashuka. Kwa hiyo kadri huyu anavyozidi kunyenyekesha, huyu anavyozidi kunyenyekea mbele za Bwana, ndiyo Mungu anazidi kumwinua. Huyu anapoinuka, ndiyo Mungu anazidi kumshusha. Huwapa wanyenyekevu neema, huwapinga wenye kiburi. Huko ndio kupinga, kuhakikisha huyu anamwazia mazuri, alafu anamwangalia huyu kwa makini sana. Kila ataka kuinuka anapigwa, kila ataka kujitenda anapigwa. Mungu anasonga njia zake kuhakikisha kwamba njia zake hazifanikiwi, haendi popote. Hiyo ni kazi Mungu ndiye anafanya, anawapinga wenye kiburi. Kwa hiyo lipi jema? Kuomba sana.
Yeye anayeinuka Mungu anapiga, anashusha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnaona hayo? Kwa hiyo usimsikilize shetani, oh, mimi ndio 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 maana nikiona mtu anainuka na kiburi kwamba pasipo yeye hatuwezi, ananichanganya. Kwa sababu najua huyu hafiki mbali. Haendi mbali kwa sababu adui yake mkubwa ni Mungu wala sio shetani. Alafu anajidanganya yeye. Yaani hapo shetani, unajua kabla mtu hajadanganya lazima awe amedanganywa. Shetani atamdanganya, yani wewe bila wewe tu tukapiga kibodi hapa. Mzee, unaweza ukafyatuka na tukaendelea kama kawaida. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo Mungu anawapinga wenye kiburi. Kuwapinga maana yake nini? Anahakikisha wafiki mbali. Anatengeneza dini nzuri, anataka kuleta, ameshaingilia kati, analipangua. Maanake Mungu anakuwa adui yake huyu mtu, sio shetani, ni Mungu. Rudi. Utukufu na heshima vina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu. Unaweza ukaomba maombi mengi sana, lakini kwa sasa mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Hivi vitu havitokani na uwezo wangu, havitokani na nguvu zangu, vinatokana na neema yako. Ni wewe unaweza ukaizidisha hiyo neema. Na Mungu akiona moyo wa unyenyekevu namna hiyo, anainua. Nafikiri umeshangaa ninavyosema Mungu anakupinga. Haya, twende kwenye Isaya 63. Inawezekana John anasema Mungu anatuinuaga ndio waga anatupinga tena. Anapinga wewe. Isaya 63. Ndio maana maisha ya kiburi ukitafuta na kutafakari ni hatari sana. Isaya 63 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema hivi. Anasema hivi. 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa kwa mapenzi yake, na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. Mstari wa 10. Lakini wakaasi, sema wakaasi, wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo aliwageukia, akawa adui nao, akapigana nao. Nani alipigana nao? Roho Mtakatifu. Kuasi manake Mungu anaposema fanya hiki, wewe unafanya kitu kingine. Uasi. Uasi ni kinyume cha kwenda, kinyume cha utii na unyenyekevu. Mungu anasema hivi, wewe unafanya hivi. Mungu anataka hivi, wewe unafanya hivi. Una yako tu, uwe na uhakika. Adui namba moja anayecheza na wewe si shetani, ni Roho Mtakatifu. Ndicho alichofanya, aligeuka akaanza kuwa adui yao. Umeshajiuliza Roho Mtakatifu kuwa adui wa mtu? Shetani akiwa adui yetu, tunaweza tukamshtaki kwa nani? Kwa Mungu. Tukamshtaki kwa Mungu kwamba Mungu huyu anatusumbua sumbua hapa, lakini Mungu mwenyewe ndiye amekuwa adui yako. Wewe unamshtaki Mungu kwa nani? Ndio maana maisha ya utii na unyenyekevu ni msingi mkubwa wa mabadiliko ya kitu chochote. Kabla ya kusema si mizimu ya mabibi, si mizimu ya mababu, si mizimu ya kushoto, no. Angalia maisha yako kama ni maisha ya unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini Mungu anataka unyenyekevu? Kwa sababu gharama ya kiburi ni mbaya. Kwa nini anataka unyenyekevu? Kwa sababu upinzani utakayokutana na kiburi haufiki mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo Isaya 63 inazungumza ya Mungu kupigana nao kwa sababu waliasi. Sisi tunawafundisha ukiasi, shetani yuko hapo, ni Mungu anacheza na mtu, si ndio? Hapo Roho Mtakatifu yupo hapo, tunasema Roho wake Mtakatifu, herufi kubwa imeanza. Kwa hiyo atahakikisha anakuwa kinyume, ufanikiwi, huendi unapoenda, ufanikiwi kwa chochote. Kwa nini? Amekuwa adui yako. Kwa hiyo unyenyekevu una alama, alama mojawapo kinyume chake ni uasi, ambayo nilizungumza uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa nilikuwa nafanya utafiti kidogo, viviashiria vya huyu mwenye kiburi kibibilia, nikakuta vitu kama vinne. Cha kwanza nimeshakwambia, unaposikia Biblia inasema huwapinga wenye kiburi, maana yake ni waasi. Cha kwanza, uasi ni dalili ya nini? Ya kiburi. Kwa sababu Mungu anapambana na wenye kiburi, maana yake anapambana na waasi wanaoenda kinyume. Mungu akimwambia kaa, yamesimama. Mungu akimwambia fanya hivi, anajitutumua. Watu wa vile hawafiki mbali, nimeona. Lakini ya pili ya neno kiburi, maana yake huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Wenye kiburi maana yake ni wale ambao asilimia zote wanajihesabia haki. Wanajihesabia. Yaani kila wakati anaona wenzake wana makosa, hicho ndio amekosa. Yaani ni watu wa kujitetea na kutafuta kitu fulani. Lakini mtu mwenye kiburi ni wale ambao wanajihesabia haki. Sasa ukijihesabia haki, unaishi kwa haki yako, hauishi kwa haki ya nani? Ya Kristo. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Usiishi kwa haki yako, ishi kwa haki ya nani? Ya Kristo. Tafuta haki ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza, dalili ama alama za mtu ambaye ni ana kiburi, maana yake ni mwasi. Kinyume, tasema kanisani tuje saa 3,